Raila Odinga amepokea habari mbaya kutoka kwa David Ochieng ambaye ni mbunge wa Ugenya. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, David Ochieng anasema kwamba kufanya maandamano ya Raila Odinga ambayo yalifanyika jana yalikuwa ya kuharibu biashara hapa jijini Nairobi, na anasema kwamba maafisa wa polisi jinsi ambavyo walifanya hawakufanya makosa, walikuwa wamefanya vizuri kabisa, kwa sababu walizuia uharibifu zaidi, kwa sababu kulingana na David anasema kwamba nia ya Raila Odinga na viongozi wa Azimio la Umoja ilikuwa ni kuharibu biashara hapa jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba fahamu kwamba jana, mtazamaji, naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema kwamba baada ya biashara nyingi hapa jijini Nairobi kufungwa, Kenya ilipoteza zaidi ya shilingi bilioni 2, pesa ambayo ingetumika kuendelea kutengeneza uchumi wa taifa wa Kenya. Lakini sasa, mtazamaji, Raila Odinga tayari alitangaza kwamba maandamano itakuwa inaendelea kila siku ya Jumatatu, kumaanisha kwamba kila siku ya Jumatatu tu Kenya itakuwa inapoteza shilingi bilioni 2.